Haleluya, mtu wa Mungu, nimeona nije nilete sifa za mtu anayejiita mhubiri, mtume na askofu. Sifa hasa hasa hapa naleta sifa za askofu. Askofu ni mtu mwenye sifa gani? Tuanze na mtu ambaye Paulo anahubiriwa sana na watu wengi. Timotheo wa kwanza 2:7. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Kwa hiyo mhubiri au mtumishi au askofu, cha kwanza lazima hakikishe hasemi uongo, alafu ni mtumishi wa imani na kweli. Imani ni kufanya jambo ambalo tofauti na wengine na kutarajia kitu fulani hata kama naumia. Na ukweli sio kinachoongelewa kilicho kweli, bali kilichokubadilisha wewe. Mimi kimenibadilisha ni kuwa nimekwama kiasi gani kwenye madeni, nimetumia mbinu gani kuondokana na madeni, nimetumia mbinu gani kuondokana na vikundi vikundi. Vikundi vikundi nimeondokanaje? Yaani hivyo nimeondokana kwa mbinu gani? Twende Timotheo wa kwanza 2, Timotheo wa kwanza 3 sura ya 3. Neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Safi. Kwa hiyo mtu akitaka kuwa askofu au mwangalizi au shemasi, yani wote ni watumishi wa Mungu, kwa maana wanatumikia watu kwa niaba ya Mungu. Mungu angeshuka afundishe, lakini sasa inabidi watu wengine waige. Kwa hiyo Paulo kama yeye mtume na mhubiri na mwalimu alijua yeye kwamba hawezi kusema uongo, alafu ni wa kweli, alafu anasimamia imani. Ni maamuzi magumu, imani ni maamuzi magumu, sio inaisha kuongea tu. Kwamba mtu anayetaka kuwa askofu kwa maana ya mwangalizi anaangalia roho yake, maisha yake na waumini wake, familia yake ameiweza, ndio anaangalia na wengine. Tuangalie sifa zake. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Cha kwanza, askofu au mtumishi wa Mungu marufuku kulaumiwa. Sio kwamba hatalaumiwa, atalaumiwa kwa sababu wakati mwingine unaweza kufanya maamuzi ya kweli na mazuri na ya haki, lakini watu wakakulaumu, waovu au wanaopenda maovu. Lakini asilaumike kwa mabaya. Kuna maandiko yanasema mkipigwa kwa ajili ya kutenda haki mna heri, shangilieni. Asiyelaumika, mume wa mke mmoja. Ukiona huyo askofu ni mme au mke lakini ana waume wengi au mume ana wake wengi, ujue huyo sio sifa ya kuwa askofu, huyo hana sifa. Au ana wake wengi wa kulukaluka, ana historia ambayo mtaani, mara kule mara kule mara kule, mara katia mimba kule, mara kwa siri anapeleka mboga kwa siri, ujue huyo sio askofu, huyo mchumia tumbo, huyo sio mchungaji, mtumia chumbo. Mke mmoja mwenye kiasi, kila jambo atafanya kwa nguvu na juhudi, lakini sio anakurupukia mpaka yanazidi. Kiasi ni kufanya katika standard kinayotakiwa. Awe na busara, anaweza kuamua mashauri hata kama itaonekana kwa kinyume, lakini hiyo ndio busara. Mtu wa utaratibu, awe na kanuni za maisha, sio anaenda sehemu anakaa tu muda wote, anashinda popote mradi yeye yupo. Awe mkaribishaji, utaratibu, awe na ratiba inayoeleweka kwenye ibada yake, kwenye maisha yake, kwenye taratibu zake. Sio taratibu sio anapatikana kwenye mpira, kwenye nini? Atapatikana kanisani, atapatikana kanisani, kazini, atapatikana nyumbani, atapatikana mahali ambapo anahitaji msaada wa kiroho au kufundisha watu washinde ubaya kama alivyoshinda yeye. Awe mkaribishaji, akaribishe watu, lakini sio karibisha hata wavivu wamekimbia kwao wanakuja kushinda kwako. Bwana mchungaji, tumekuja tuongee, tupige soga. Unaongea kitu gani? Tupige story, story gani? Ajuae kufundisha, ajue kufundisha kama alivyofanya yeye. Si mtu wa kuzoelea ulevi, asiwe mlevi. Si mpiga watu, asiwe mtu wa kupiga watu. Awe mpole. Upole sio kukaa kimya mambo yakiharibika. Mambo yakiharibika ni mkali kama nyuki, mkali kama mbogo. Nasikia tembo akikasirika, akinyang'anywa mtoto anafyeka msitu. Miti yote anafyeka msitu wote. Sio upole huu. Anasema kuwa na kiasi. Si mpiga watu, awe mpole. Si mtu wa kujadiliana jadiliana. Yaani akiamua jambo lililo jema basi liendelee jema hivyo hivyo. Asiwe mtu mwenye kupenda fedha za aibu. Ah bwana, naomba hapa bwana. Unajua naomba hiki. Bwana wewe, tafadhali bwana. Nisaidie hapo. Naona jamaa umeula kweli. Umejengaje? Naomba na mimi basi nisaidie. Yaani natamani tamani vya watu. Aridhike. Utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Awe mwenye kuisimamia nyumba yake vizuri, aweze familia yake, au anaisimamia inasimamika. Yaani Nyumba yake, kuna sehemu Mathayo 5 mstari wa 16 unasema sisi ni chumvi, sisi ni nuru, tuwe na matendo mema ili watu wamtukuze Mungu. Kiukweli hata mtukuza Mungu kule watatusifia sisi na kuona Mungu alivyo ndani yetu tulivyoonekana kama barua ya kusomwa na watu wengine. Mwenye kuisimamia nyumba yake aweze familia yake kuwe na chakula cha kutosha, watoto wanavaa, wanalala pazuri, wanaishi vizuri, hawana tabia mbaya, mara uzinzi, mara tabia za kiuni kiuni, hamna. Yaani familia yake haiwezi iwe na standard yenye viwango, yenye sura, yenye picha, kielelezo, barua ya kusomeka na kila mtu. Watoto wake wamenidhamishwa, wamewekwa kwenye nidhamu, hata kama wakorofi korofi wamenyoshwa. Kusimamia nyumba yake vema, ajuae kutisha watoto wake, watishe watoto wake wanyoshwe, waweke katika maadili na ustahifu, wanavaa vizuri, wanawaza vizuri, sio wanavaa kiuni kiuni, wanashiriki lolote tu, hajaokoka, yeye ndio mwimbaji wa kwaya. Aokoke, akili kubadilika kwa matendo, katika ustahivu, katika namna inayo bora, hiyo mfano wa kuigwa. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa? Akishindwa familia yake hafai huyo. Wala asiwe mtu aliyeanguka hivi karibuni, asiye akajivuna akaanguka katika hukumu ya Biblia. Tunasikia au huyu akishaonekana machachari anahubiri tu kidogo tu, muumini wake mmoja wapo anakemea, ananyosha kuliko mchungaji. Askofu anasema huyu wewe nenda kanisa sehemu fulani, kanisa tawi kule, sisi tutakuwa pamoja nawe. Inatakiwa kulie wokovu sawa sawa, asije akajivuna. Tena imempasa kushuhudiwa mema, ashuhudiwe mema na watu, ashuhudiwe mema na watu, watu walio nje ya kanisa, ndani ya kanisa na nje ya kanisa, ili asianguke katika lawama ya mtego wa Ibilisi. Vivyo mashemasi, kwa hiyo askofu na shemasi, vivyo mashemasi wao wastahivu, wenye kauli, wasiwe wenye kauli mbili. Mtu askofu na shemasi na nani wote wameweka pamoja, asiwe na kauli mbili. Akisema lile jambo ni baya, libaki baya hivyo hivyo. Sio mwaka jana lilikuwa baya, leo ni zuri, mwaka juzi lilikuwa ni zuri, leo ni baya. Jema liwe jema, baya liwe libaya. Haijalishi anasema nani wa dhehebu gani, kutoka wapi, anaabudu abudu. Alafu mstari mwenye kauli, asiwe mwenye kauli, si watu wa kutumia mvinyo, wasiwe walevi hao. Watu wasiotamani fedha ya aibu. Umeona sasa? Mara huku wanalewa, huku tapeli, huku nani, huku hamna marufuku kuonekana kwenye hilo. Asionekane, asionekane. Wakishika siri ya imani, washike siri ya imani katika dhamiri safi, kwenye mioyo ya kila analofanya, liwe ni jema, hata kama atalaumiwa na nia njema, anafanya mbinu tofauti, amefanya huko, amelaumiwa, anatumia mbinu analo, ataeleweka tu. Siku zote uthamani wa mzazi au uthamani wa mtu mzuri au uthamani wa mtu mwema unaonekana akifa. Kama watu walikuwa wanalia kipindi cha Magufuli, mara ya kwanza wakati yupo watu walikuwa wanalia, wanasema anatuletea maisha magumu, lakini alikuwa anafundisha maisha. Alikuwa anafundisha maisha. Kwa wema wako utaonekana tu. Kuna wengine wanakutukana matusi na nini, lakini wanakupenda. Mtu mmoja alisema, ukiona mtu anakuchukia ujue ndo anakupenda zaidi. Alafu si wasingiziaji, tamani fedha, wakishika siri ya imani, hawa pia wajaribiwe. Ajaribiwe kwanza huyo, tumjaribu kwenye maisha, kwenye fedha, kwenye uaminifu. Akipewa hela inafika kama ilivyo, akipewa vitu na waumini wake vinafika kama ilivyo, akipewa sadaka hazipigi njiani huyu. Akiambiwa mchango 100,000 anaifikisha 100,000 kweli, sio anasema 200,000. Akiambiwa, akisema mchango 20,000, 30,000, siku ikifika habadilishi kwa 40,000, 100,000 huyu au 60,000. Baadaye waitende kazi ya shemasi, wakisha kuonekana kuwa hawana hatia, asionekane na hatia, yani hatia isionekane. Wake zao pia watumishi hao wasiwe wasingiziaji, waaminifu katika kiasi, mambo yote, awe mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri. Bado shemasi na askofu wote ni sawa, simamia watoto wake vizuri na nyumba yake. Wanatenda mema ili wajipatie sifa njema na daraja zuri. Wao na ujasiri mwingi katika imani kwa sababu wanatenda mambo mema. Haya mambo haya, hizi ndio sifa za huyu mtu anaitwa askofu, mtumishi, mchungaji, mtume, nabii na nani, mtu yoyote. Kwa nini? Maandiko yanasema ni nuru. Timotheo kwanza 4 mstari wa 13. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. La kwanza kuna kusoma, ufanye bidii. Bidii katika kuomba, kufunga, kufanyaje, kufanya kazi, usome kwa bidii, uonye kwa bidii, ufundishe kwa bidii. Uwe kielelezo hata kwa usemi, hata kwa maneno, hata kwa matendo.
Usiache kutumia karama, usiache kutumia kitu. Ukikiona kitu kibaya kinatutia dukuduku, ujue hiyo ndo sehemu yako hiyo, hiyo ndo ndoto yako hiyo. Nyosha, weka sawa, umuhimu wako utaonekana wakati baadaye, utaonekana sio muda mrefu. Na rusha mtandaoni, rusha mtandaoni vitu, rusha mtandaoni vitu. Sio unakuwa na smartphone unacheki tu vya wengine, cheki vya kwako. Mungu akubariki sana. HAGAI KAMSAMBACITY, naomba maoni yako na mawazo yako. Hizi ndio sifa. Ukiona hana, ujue huyu kuna mahali alishurutishwa kwenda, sio mpango wake. Au amechepuka tu mahali ili waumini wajae wengi, lakini alikuwa kusudi. Mungu akubariki sana. Amen, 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 amen. Kiangalia askofu na mtume na nabii, huyu mtu anaitwa Musa. Musa alitoka mlimani kufanya maombi siku 40 huko, karudi kakuta Wanaisraeli walimjaribu. Akasema ambao uko upande wa Bwana uko tayari kukaa upande wa Mungu, waje huku. Wakaja, akamwambia una kisu wewe, unapanga wewe. Huwa ndugu yako ambaye anamkataa Mungu huyo, waliuawa watu wa kutosha pale, akabaki na watu wachache. Alikuwa tayari kula hasara, alikuwa tayari kubaki na wachache, alikuwa tayari kubaki na wachache. Yesu mwenyewe aliacha watu 11. 11 aliacha. Wewe unafikiri mchezo kuacha watu 11, lakini watu wenye sifa na ndio waliotikisa ulimwengu mpaka leo. Unataka kuwa na waumini wengi wajae? Wengi wajae? Mimi nakwambia ukienda kuvua samaki unavua na vyura, mimi nakwambia usipokuwa makini. Na chura na nyoka watakusumbua. Mungu akubariki. Ezekiel 28:14 inasema wayachao sheria wasifu waovu. Ukiona muumini anasifu maovu maovu maovu, yasema Mungu abariki. Amina, mna upako. Hata kama wanafunga siku 40 mfululizo mkavu, kama na matendo maovu mkeme arekebike. Mungu akubariki. Karibu kwa maoni. Dunia imejengwa imetengenezwa kwa kuongea. Dunia imevurugwa kwa kuongea. Mungu alijenga kwa kuongea. Na Mungu huyo huyo anaweza kuwaonya watu waache madhambi kwa kuongea. Lakini na shetani naye alimwingia mwanamke kwa kuongea akamharibu. Wewe, kuongea ni muhimu kuliko kuandika. Mungu akubariki sana. HAGAI KAMSAMBACITY. Amen, amen, amen. Nimejilipua.